You that is
Ya kwamba kumbe kwenye utumishi kufanya interview
Even the job without doing Lord is preparing for you.
Watakufungulia mlango kile ambacho anatumia kukutesa. Hatuwezi kaa na mchao amekataa kuokoka, haiwezekani bwana. Natangaza kwa ploti ya kwenu, neema unayoitumikia ikutumikie. Ushavuta bangi?
Yeah.
Yeah?
Yeah.
Unavutaga bangi?
Yeah.
Unavutaga misokoto mingapi?
Mmoja tu.
Wa pesa ngapi?
50.
Okay, na pombe?
Pombe situmiagi, nilitumia tu last year, ilikuwa last year.
Disemba hapo.
December.
Krismasi na tarehe 1.
Yeah.
Ulikunywa sana?
Yeah.
Kuona sumuni sumuni.
Yeah.
Okay. Na sigara?
Yeah.
Okay. Okay. Unaibaga?
Yeah.
Unaibaga vitu vya watu?
Yeah.
Mara mwisho uliiba nini? Usindanganye. Hapa hakuna polisi.
Yeah.
Yeah, majambazi wanaokoka, si ni kweli?
Yeah.
Yeah. Mara mwisho uliiba nini?
Ni kibandani.
Uliiba kwa kibanda. Sukuma, tomato, kabeji, maharage, mbaazi, Nduma.
Ilikuwa ni tomato. Tomato.
Tomato. Tumpe Bwana makofi. Nipatie high five. Ukija umevuta kidogo.
Ah.
Jana. Leo asubuhi umevuta kidogo?
Ah.
Bro, sindanganye.
Nimevuta sigara tu leo.
Sigara. Si ndio nauliza bwana, umevuta kidogo. Umezimia hapo nje ama ulikuja na? Hebu nipatie. Nipatie. Bro, nipatie. Kiberiti?
Kiberiti niko
Nipatie. Farasi. Unavuta kama farasi? Mungu yuko kama hayuko? Nyumbani ni wapi?
Hapo hivi Mwatate hapo. Kamrapunda.
Unapendaga kurap?
Yeah.
Una rap?
Yeah.
Hebu ni rapia kidogo. Rap ile unajua, shika. Sika. Rap kidogo. Kidogo, kastanza kidogo. Twende, ili unajua. Twende bwana, usiniaibishe. Hebu rap kidogo. Rap wewe, twende saa hiyo, jaribu saa hiyo. Jaribu saa hiyo. Ngoja, jaribu saa hiyo.
Yo yo, kichwa changu mimi ni kikali, napenda vitu vikali, nikikuja na makali ninauza maruari.
Rap, rap, rap.
Mimi kichwa changu ni kikali, kichwa changu ni kikali, napenda watoto kali na
Kuja hapa, kuja. Unaona kijana, wachungaji, watumishi, bishop, huyu anaweza kuwa mhuduma mzuri sana. Watu wa rapping huwa ni wainjilisti. Alafu watu wa rapping wamejaa mistari. Wamejaa nini? Unasikia anapenda toto kali. Umesikia hiyo? Una miaka mingapi?
Na 19. 19.
19 anajua toto kali. Daddy Bishop anapenda toto kali, kichwa chake ni kikali, anapenda mambo makali. Hawa ukiwa nao kanisani alafu washike, watakuletea vijana wakose nafasi kwa kanisa. Alafu mpe nafasi ya kuhudumu. Si John Kibwanga alikuwa anapiga rap? Ama nyie hamjui Kibwanga? Kibwanga alikuwa rapa. Nikakwambia nitakugeuza wewe. Leo anaimba rapa. Haimbi rapa tena. Anaimba gospel. John Kibwanga alikuwa anapiga rap kweli. Watumishi, huyu ni mhuduma mzuri. Bwana asifiwe. Hujasikia Timwange anahubiri mpaka anaanza kurap kwa mahubiri? Huyu ni mhuduma mzuri sana baba zangu. Sana. Lakini watu wanaweza muona vile ako wakamjudge. Na kwa sababu yeye ndio shetani amemuingiza kwa vitu vibaya mapema. Hawa walikuwa nakataza kwa mikutano wasiimbe. Nikiwa nafanya mikutano ya tukiwa na kina Reverend Kirubai, hawa walikuwa wananyimoga nafasi. Lakini hakikisha mpaka wameimba kwa crusade hawa.
Sasa ako na studio, sasa ni mtu na boma yake na brother yake, na wapea nafasi wanaimba hao. Na ile mwingine alikuwa kinyozi, alikuwa anaitwa nani yule? Dishon na Dishon. Sasa huyu leo amekuwa mtu wa maana mpaka kaunti namtambua. Lakini wakati huu hakuna mtu alikuwa anamjua. Mimi naomba lile kanisa Mungu atamwelekeza. Jamani, naomba hichi ni kipawa kizuri sana. Huyu anaweza kuwa mwimbaji mzuri, muombezi mzuri, rapa, mistari imejaa kwa kichwa mama Bishop. Huyu imejaa tele. Hebu toa hizo vitu sasa, toa hizo mapete. Hebu inua hivi, inua mikono, fanya hivi. Mifuto, inua hivi. Hiyo ulivaa nini?
Swag.
Kama swag.
Yeah.
Sasa hauta swag, toa swag sasa. Toa swag. Toa swag. Apiga magoti. Nataka makuhani wakuombee. Piga magoti. Nataka leo aokoke. Reverend, karibu muombe wokovu. Baba Bishop, naomba tumzunguke. Karibu. Naomba tumsarau.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mama Bishop, Reverend, karibu.
Sema Bwana Yesu, ninakuja kwako leo, unipokee kuwa mwanao.
Bwana Yesu, nimekuja kwako leo, unipokee kwa mwanao.
Kuanzia sasa, badilisha maisha yangu na kupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia sasa badilisha maisha yangu na kupokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Futa jina langu kwa kitabu cha mauti na uliandike kwa kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwa kitabu cha mauti na uniandike kwa kitabu cha uzima.
Yesu niokoe, nimekuamini.
Yesu niokoe. Nimekuamini, kuanzia sasa utabadilisha maisha yangu, utanipa ushuhuda, nishuhudie wengine na vijana wenzangu kwamba Yesu anaokoa.
Kuanzia sasa utabadilisha maisha yangu, utanipa ushuhuda, nishuhudie wengine, nishuhudie vijana wenzangu kwamba Yesu anaokoa. Tumuombe. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kijana huyu Bwana tunamkabidhi kwako mikononi. Kinywa chake kimekiri wokovu, moyo wake umeamini, amepata haki kuanzia leo. Maisha yake yasibaki kawaida. Tunamng'oa katika dunia hii ya sasa, tunamweka katika ulimwengu wa kiroho. Bwana umlinde, umsaidie, umtetee, umpiganie. Ujana wake ambao shetani aliuiba na kutaka kumwangamiza, sasa Baba tunaubatilisha. Kuanzia leo tunampanda kanisani kwa jina la Yesu. Baba nakushukuru maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen.
Simama bro. Simama. Asante. Salimia Reverend.